Karibu kwenye chaneli hii, naitwa Mkufunzi Johaness John, na darasa la leo tunaenda kuangalia mambo kuu 7 ambayo unatakiwa uyafanye kila siku ya Mungu, yani from Monday to Monday, ili uweze kufanikiwa na kupata matokeo makubwa hapa duniani. Na lengo na madhumuni ya hii chaneli ni kukusaidia ili upate namna ya kupata matokeo makubwa ndani ya muda mfupi kwa vigezo, na yale matokeo utakayoyapata yatadumu maisha yako yote na hadi vizazi na vizazi, wakija uweze kusema yes, mtu fulani aliacha hichi kitu hapa duniani. Kwa hiyo darasa la leo tunaenda kuangalia mambo 7 ambayo unatakiwa uyafanye kila siku ya Mungu ili upate matokeo makubwa maishani, ufanikiwe na utengeneze jina na alama ya kudumu hapa duniani. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulifanye, yani liingie kwenye ratiba yako ya kila siku, ni kutengeneza ratiba ya asubuhi ambayo ni nzuri na uifuate. Ina maana gani? Ratiba ya asubuhi iwe vipi? Kumbuka, unapoamka asubuhi kuna mambo mapema ya kufanya. Kwanza, amka asubuhi na mapema, iwe ni saa 11 au saa 11 na nusu. Ukishamaliza kuamka ila asubuhi, lazima ukae pale kitandani uanze kufanya tafakuri ya kina. Na kwenye tafakuri, aidha unaweza umuombe Mungu, wewe unamwomba nani unayejua, lakini jaribu kutengeneza ukaribu na yule mtu aliyekuweka, I mean Mungu aliyekuweka hapa duniani. Lakini baada ya hapo tumia hizo, inawezekana utumie hata dakika 5 tu. Baada ya hapo ukishamaliza, tumia dakika 2 tu za kufanya meditation, kufanya tafakuri juu ya maisha yako. Piga picha, angalia umetoka wapi, unapiga hatua ya kwenda mbele au unarudi nyuma. Jifikirie, fanya tafakari kabisa ya maisha yako na upige picha. Je, unahitaji uwe nani baadaye? Ukishamaliza meditation, amka, fanya mazoezi. Ukishamaliza kufanya mazoezi hata dakika 5 tu, yoga, kurukaruka, jogging, kurukaruka, kufanya mazoezi tu madogo. Lakini kama una uwezo wa kukimbia, pia una uwezo wa kukimbia. Ina maana hapo inakuwa inaelekea kwenye saa 12. Ukishakimbia au karukaruka pale ukajinyosha nyosha, kama una gym ndani au una gym sehemu au unaenda gym, basi fanya hivyo. Halafu ukishamaliza sasa unatoka pale unaingia kwenye bafu ili kuoga. Ina maana unapomaliza mazoezi kwanza unapumzika hata dakika kadhaa kidogo tu, ili mwili uweze kupoa na kupumzika, ili usije ukaoga ukiwa na joto na vinyweleo vyako vikiwa bado vina matundu. Ina maana ni rahisi sana bakteria kuja kuingia na kuathiri ngozi yako, mwili wako na maisha yako. Ukishapumzika kidogo, nenda kuoga. Sasa ukiwa kwenye kuoga ndio muda sahihi wa kujitamkia maneno ya mafanikio. Wewe sema, mimi nitafanikiwa. Mimi leo, siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka. Chochote nitakachokifanya leo kitatiki. Na wale watu ambao aidha unahisi walikuwa ni vizuizi kwenye maisha yako, kwenye mafanikio yako, unahisi unaweza kukumbana nao, iwe una kesi au una jambo fulani, au watu huwa wakuelewi kwenye biashara, jitamkia leo nitakuwa na kibali. Chochote nitakachokifanya, kote nitakakopita na lolote nitakalolifanya litafanikiwa. Kwa hiyo jitamkie mafanikio. Ukishamaliza kutoka bafuni, ingia, vaa, nenda kazini. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie ni kula vizuri kila siku ya Mungu. Tengeneza breakfast ile saa 2 kamili au saa 1 kamili uwe umeshapata chai breakfast. Lakini saa 6 kamili ya mchana au saa 5 uwe umeshapata lunch. Lakini dinner at least saa 12 au saa 1 uwe umeshapata dinner, ili upate muda wa kupumzika na mmeng'enyo wa chakula kabla ya kulala uwe umesha take place. Kwa ukiweza kuzingatia kula vyakula bora ambavyo vina afya, vya kufuata mifumo mizima ya chakula na balanced diet, kama ni carbohydrates, kama ni minerals, kama ni wanga, kama ni nini, kila chochote kile lazima, kama ni protein, chochote kile lazima kiwepo. Kwa kula masamaki, kula manini, lakini kwa kupangilia, na matunda yasikose, lakini na chai yenye michaichai, mdalasini, tangawizi, iliki visikose, ili uweze kuimarisha ulinzi wa mwili wako usishambuliwe na magonjwa, lakini pia uwe ni mtu mwenye afya. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kufanya kazi muhimu na yenye usumbufu kwanza alafu nyingine rahisi zije baadaye. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kufanikisha jambo fulani au kutimiza kazi fulani na kufikia hatua wakachoka. Ni pale tu unashangaa unaingia kazini, unaanza na vitu virahisi rahisi, alafu umeshachoka ndo unaanza vitu vigumu. Hapo huwezi ukafanya. Dili na kile kitu ambacho ni kigumu lakini chenye matokeo makubwa ukiwa bado una nguvu, ili baadaye upate muda wa kurelax ukiwa unafanya vitu vidogo vidogo. Au hata kama ukija kupumzika, jua basi hapa kazi nzito nimeshaimaliza. Na hii ndo kanuni pekee ya kupata yale matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Lakini jambo la nne ambalo inabidi ulizingatie na ulifanyie kazi ni kuacha tabia za kugairisha mambo. Yaani hii ni tabia ambayo inakupelekea unakuwa unaachaacha kufanya jambo. Kuna kazi unatakiwa uifanye, unasema leo ngoja basi nisubiri kesho tu nitafanya. Kuna mtu ulitaka umiti wa muhimu sana kwenye project yako unaoifanya, unasema ngoja leo niache, nitafanya tu hata kesho, kesho kutwa. Sasa hii tabia ya kuwa una postpone vitu vya muhimu kwenye maisha ni tabia ambayo imewafelisha karibu 90% ya watu wote ambao hawajapata yale matokeo wanayoyahitaji kwenye maisha. Lakini wewe nataka usiwe mhanga, kwa sababu umesikiliza video hii, basi kile kitu ambacho unataka kukifanya, make sure unaweka hata alarm. Muda unapofika, haijalishi unafanya nini, kiache kile kingine, nenda ukakishughulikia haraka. Hii itakufanya uongeze ufanisi, uongeze uchapakazi na usiwe ni mtu wa kulimbikiza kazi ambazo zitakuja zikusumbue na mwisho wa mwisho ukute unachoka, unakata tamaa na unaamua kuzikimbia kwa sababu zimekuwa nyingi. Naamini leo utaanza kuchana chana mambo yako, kazi zako, na kuanza kudili moja baada ya nyingine, ukianza na zile kazi ngumu lakini zenye matokeo makubwa, ili uweze kuelekea kule unakoenda, kuwa bilionea, kuwa mtu mkuu, kuwa ni mtu mwenye utajiri, mafanikio na kibali hapa duniani. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa ulifanye ni kutotulia sehemu moja kwa siku nzima. Inawezekana wewe ni mfanyakazi ambaye unakaa ofisini lakini muda wote ni wa kukaa. Sasa usikubali kila muda umekaa. Baada ya dakika 5 amka, jinyoshe nyoshe, jipinde pinde, jipinde pinde, jinyoshe nyoshe ili joint ziweze kukaa vizuri. Nyosha nyosha, fanya uchangamsha mwili. Ina maana ukiwa unafanya hivyo, unafanya viungo vyako vinakuwa active, unafanya viungo vyako vinakuwa ni strong, muscle zako hazicontract bali zina relax, zinajiachia. Kutengeneza hayo mazingira ni rahisi sana kuondoa stress, ni rahisi sana kutoka kwenye matatizo, ni rahisi sana mwili wako kuchangamsha, hata kama usipokunywa kahawa huenda ndo ikutoe usingizini. Na hii itakusaidia usiwe unasinzia ovyo kazini, bali uwe mchangamfu na mwenye kufanya jambo lenye kuletea matokeo makubwa hapa duniani. Lakini jambo la sita ambalo unatakiwa ulizingatie siku zote ni kucheza cheza, furahi, cheka. Kumbuka furaha, kucheka na kucheza cheza, hii ni kitu ambacho kinatakiwa. Haijalishi wewe ni bibi ambaye umeshazeeka, ni baba ambaye umeshaenda umri, ni baba mtu mzima, una heshima zako, unahisi oh, nikifanya hivi, nikicheka, nikirukaruka, nikafurahi, nikanini, nitaonekanaje? Hapana, usikae serious. Kukaa serious ndo maana watu unakuta ni kijana mdogo lakini ana sura ya kizee, au ni mzee ambaye hajafikia ule umri wa kukunjamana sura lakini amesha kunjamana kila wakati. Lakini pia watu wengine unashangaa kwa sababu tu ya kukasirika muda wote, unashangaa ni rahisi sana kupata msongo wa mawazo, ni rahisi sana watu kumkimbia, ni rahisi sana kukosa fursa na connection, kwa sababu wanaona huyu hapa bana, mbona anakaaga serious, yeye anajifanyaga ana nyodo. Yaani kwa hiyo unakuta unakosa watu wa muhimu, unakosa fursa za muhimu, na unakosa watu ambao wangekusupport au wakakusaidia kufanya ile kazi nzito na wewe urelax, uchili, ufurahi. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya mvuto kwa watu ili wawe tayari kukutumikia na wewe ufanikiwe kwa njia rahisi. Lakini jambo la saba ambalo inabidi ujifunze na ulielewe ni kupata muda wa kupumzika. Kazi zina mwisho wake, lakini mwili unahitaji baada ya kazi upumzike. Watu wengi kwa sababu ya kutopumzika Wamepunguza au wamepungukiwa na ufanisi kazini. Wamekuwa hawapati yale matokeo makubwa kwa jambo wanalolifanya kwa sababu ubongo haupati muda wa kufanya tafakari ya kina, haupati muda wa kupumzika ili uje kutoa maamuzi sahihi makubwa. Kwa hiyo ndo maana haijalishi unafanya kazi unakuwa busy kiasi fulani au kiasi gani, tenga muda wa kupumzika. Tengeneza muda wa mapumziko. Ndio maana hata shuleni kuna muda wa mapumziko. Ndio maana ninakumbuka story moja hadi huwa inanicheka na ichekesha. Kuna kituko fulani nishawahi kuangalia, mmoja wakaja akaingia darasani wakawa wanahojihoji sasa wanafunzi. Oh, hivi wewe unapenda kipindi gani shuleni? Yeye akasema napenda mapumziko. Kwa hiyo kumbe mapumziko ni kipindi ambacho watu wengi wanakipenda. Lakini japo mapumziko yasipitilize na yenyewe yawekee ratiba ambayo ni ndogo lakini pia yenye kuleta matokeo makubwa. Na pia inapofika usiku pata muda mzuri wa kupumzika ili uweze kuchaji na seli zianze kuzalishwa vizuri. At the end of the day uje uwe ni mtu ambaye ni strong, focused na mtu mwenye kuja kupata yale matokeo makubwa hapa duniani. Nawapenda sana. Naamini mtapata matokeo makubwa hadi myakimbie. Mtapata mafanikio hadi myakimbie na kusema sasa inatosha, hebu subiri kidogo kwanza nipumzike kidogo. Sasa hii ndo nayowaombea mfanikiwe kuliko yale matarajio yenu. Naitwa Johaness John. Kama umependa, umelike, unataka kushare, kucomment, hiyo haizuiliki. Na kuomba fanya hivyo ili tuzidi kuboresha maisha yetu. Asante sana.